Mtazamaji, karibu. Hivi sasa tuingia moja kwa moja katika mazungumzo ndani ya Mwenge wa Kaunti, na nichukue nafasi kuweza kuwashukuru sana wageni ambao wametenga muda kuja kuzungumzia swala muhimu, maanake tunajua hakuna ndoto inaweza timia kama kuna afya njema. Afya ndio kila kitu, afya kwanza, vitu vingine baadaye, maanake afya ndio uhai. Na niweze kuwakaribisha hapa studioni ndugu yangu, rafiki yangu, naibu katibu KMPDU Daktari Dennis Miskellah, karibu sana katika studio zetu katika siku hii ya leo. Alafu pia vile vile kuna waziri ambaye anashughulika na masuala haya ya afya katika kaunti ile ya Elgeyo Marakwet. Karibu sana dadangu Monica Rotich katika studio zetu. Alafu niko na ndugu yangu ambaye ni Chege Mwaura, mbali ya kwamba ni mwakilishi wadi, lakini ana jukumu kubwa sana katika CAF ambayo ni forum ile ya assembly zile za wawakilishi wetu wadi, ambaye ni katibu pale.
Asante sana Rashid.
Karibu sana kaka Chege Mwaura katika studio zetu. Na baadaye pia vile vile nitajaribu kutafuta wale ambao wanapitia kipindi hiki, maanake najua kwamba kuna baadhi ya kaunti zimekuwa zikiandamana, zikifanya maandamano kuhusiana na hili kama vile Nakuru, pia tulikuwa tumeona Kericho wakati fulani. Kwa hiyo baadaye nitapata na wawakilishi kutoka maeneo yale wazungumza na sisi kwa moja kwa moja ili tusikie sauti zao. Lakini kabla sitaanza na daktari, na nitajua kwa nini nitamweka daktari pembeni ili niende moja kwa moja katika kaunti. Kwanza kabla nimlete chini ya mwamvuli wa KMPDU. Monica, kama waziri, Wakenya walifurahi sana wakati waliona kwamba kuna kifungu kinasema tunakwenda kugatua afya, kwamba health is going to be devolved. Wakasema kwamba sasa hii ndio nafasi ya watu kufaidika, kupata afya bora kwa wakati unaofaa na matibabu yasiwe na changamoto aina yoyote. Kufikia sasa, kwa ujumla, unadhani kugatua afya kumesaidia taifa letu?
Asante sana Rashid. Kwanza ningependa kushukuru kwa nafasi hii na niseme tu kinagaubaga kwamba kugatua afya ama ugatuzi kwa jumla imesaidia sana wananchi wa Kenya zaidi kufikia kiwango ambayo Wakenya wengi wakisema ukweli, ugatuzi wa afya umesaidia pakubwa sana.
Naam. Naam. Aha. Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Nianzie tu kusema kwamba kabla ya ugatuzi changamoto zilikuwa nyingi sana katika sehemu zile za mashinani.
Mhm.
Nipeane mfano tu katika ugatuzi sehemu nyingi hazikuwa na ile machumba ya kufanya operesheni, theaters.
Mhm.
Counties wakati ilichukua 2013 ama wakati ugatuzi ulipokuja mwaka wa 2013, sehemu nyingi au counties nyingi waliweza kuanzisha kununua zile vifaa ambavyo vinaweza fanya upasuaji, waliweza kufanya maternities nyingi katika kaunti.
Mhm.
Kwa mfano, kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet maternity labda ilikuwa karibu 5 katika kaunti nzima. Na tuko na ile terrain mbaya sana ambayo mtu kufikia hospitali moja kutoka sehemu moja hadi nyingine inaweza kuwa karibu, lakini kufika pale utachukua masaa 6. Ni mama yupi atangoja kujifungua baada ya masaa 6 ama kupata zile huduma ya upasuaji ambayo labda anahitaji? Kwa mfano kaunti ya Garissa kuna cancer center ambayo ilizinduliwa hivi majuzi, haijakuwa muda mrefu. Watu wengi sehemu hizo ambazo ziko mbali hapo mbeleni wangekuja KNH ama waende hospitali nyingine, lakini KNH sana sana ambapo utafika uwekwe kwenye orodha ya miezi 2, miezi 3, miezi 6. Ugonjwa hauwezi ngoja. Kwa hivyo sehemu nyingi katika nchi hii kugatuliwa kwa afya umesaidia raia ama wananchi pakubwa sana.
Naam.
Na Rashid, watu wengi hawataielewa hasa kama walilelewa katika sehemu za sehemu urban areas, niseme hivyo.
Naam.
Hawataelewa kwa sababu
Na kama imesaidia pakubwa, hizi heka heka ambazo tunaziona zinaletwa na nini?
heka heka, unaongelea mgomo.
Monica, kwa sababu tumeona watu wengi ambao hawajaridhishwa baadhi ya kaunti. Sasa unavyokaa hapa nafikiri unajua kuna baadhi ya kaunti ambazo pia zimeweka virago chini, wanasema kwamba hawaingii kuhudumia. Na unapozungumza wewe unaijengea taswira ya kwamba hii ni mojawapo ya maamuzi bora ambayo yalifanyika kwa wale ambao walikusanya maoni kabla kutengeza ile kusanya katika rasimu na baadaye kuwa katiba. Mbona kuna mawazo tofauti?
Asante Rashid.
Kabla nimlete Chege Mwaura.
Hiyo kitu ambayo imewekwa shamra shamra sana, tuseme mgomo.
Naam. Naam.
Tuiweke tu kwa sababu wakati huu kuna mgomo wa clinical officers na kuna mgomo wa wauguzi nurses katika kaunti nyingi.
Aha. Naam. Mhm.
Hiyo hatujakataa iko. Lakini
Inachangiwa na hiyo, inachangiwa na
wafanyikazi kidogo tu Rashid. Wafanyikazi Wa kaunti ama wa afya ni component moja katika afya. Afya iko na components karibu sita ama saba. Ya kwanza ni ile huduma ambayo inapeanwa, service delivery. Number two ni hiyo human resource ambao nao wafanyikazi ambao imewekwa sana kwamba hiyo ndio afya. Hiyo si afya. Hiyo ni component ya pili. Component ya tatu, Sawa, nitakuja hapo, Rashid.
Lakini bila wao hiyo component ya kwanza inafanya kazi.
Ya tatu ni ile madawa ama HPTs inaitwa hivyo. Kuna vifaa vya kutumia kufanya kazi. Na kuna mambo kama information systems ya afya. Na pia kuna leadership na governance katika afya. So iko na components nyingi ambayo tukifocus ama tuiweke kipaumbele hiyo mambo ya wafanyikazi, tutapoteza mwelekeo kwa sababu hiyo sio afya.
Lakini tusipowasikiliza pia vile vile tunakuwa kwamba hatuangalii maslahi yao.
Hiyo ni component moja.
Kweli inaweza kuwa ni component ndogo lakini inachangia pakubwa.
Sio ndogo, sio ndogo, ni component kubwa sana. Sio component ndogo. Na ninaposema hivi, mimi nina wafanyikazi zaidi ya 2,000 katika Wizara ya Afya. Na hao ni watu wangu, hao ndio watu ambao wananisaidia kupeana huduma katika kaunti. Kwa hivyo hatusemi ni component ndogo, lakini wafanyikazi bila hizo vitu zingine components ambayo nimeyasema hapo, hakutakuwa na afya. Na huyo mgonjwa ambaye anahitaji huduma hatapata huduma tukifocus kwa.
Shikilia hapo, naja hapo Monica, tuzungumze kwa kirefu na pia Chege Mwaura naja hapo, najua pia wewe utakuwa na mengi ya kuzungumza na Daktari Miskellah, lakini kwanza.